Unajenga ukinini. Wewe mimi nilikutegemea na nilikuaminia sana. Na nikawa yako. Nilikuaminia nikawa naomba sababu yako nikisema Mungu akusaidie wewe ukuje ukuwe nguzo usaidie mama. Mama angekuwa sasa anang'ang'ana vya anakimbia. Angekuwa sasa anaona kwamba unakuja unafanya fanya kitu, unafanya fanya kitu, anapata kuna kitu anapata kidogo kutoka kwako. Sasa yeye hapati, ni wewe umemchomoa, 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 sasa inabaki hivyo. Nataka ubadilike Victor. Can you change?
Yes.
Unataka.
Eh.
Mimi sasa sitaki, nitakuombea saa hii. Sawa?
Sawa.
Lakini uende ukae chini uongee na mama yako. Mkae chini uongee na yeye, umuongeleshe vizuri kama mama. Umuone kama mama. Nataka wapi simu yako iko wapi? Leta hiyo simu. Wewe hii betting. Sasa pesa yako ni betting. Ukishika shilingi 100 betting. Ukipewa 1000 betting. Nakuuliza swali nataka unijibu kama mtu ambaye anaelewa. Ushawahi bet na shilingi karibu 3000 kwa siku?
Eh.
Hey. Ayolo. Tulia. Tuliza. Hii ni kazi yangu si yako. Ni mimi naongea na Victor. I'm the one who is working on this. I know what I'm saying. 3,000 per day. Hiyo pesa ilikuwa kufanya nini? Just talk be truthful. What was it for? Ilikuwa pesa ya kufanya nini?
Kulipa nyumba.
Ya kulipa nyumba kule kwa shule. Kulipa nyumba wapi? Hapa. Ukachukua ukabet. Mama alipokuuliza ulimwambia pesa imeenda wapi?
Nilimwambia nililipa.
Ulilipa nyumba, kumbe ulibet. Simushtaki, tunajaribu kutengeneza mambo ione vile itakuwa. I'm trying to save that life because oh my God. Oh God, oh Jesus, Father. Oh, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord. Jose, not Jose, Victor, I need to change, okay?
Yes.
Please. Kwa sababu mahali unaelekea. Do you know nimeona kifo mara kadhaa kwako? Najaribu kuizuia. Mama yako anakuja, anaongea, analia, anashindwa. Tunashindwa kusaidia aje? Sasa angalia vitu vingine kama hizo. Umechukua 3000 pesa ambayo inafaa ilipe nyumba, ukachukua, ukaenda ukabet nayo. Pesa zingine sio ukafanya namna gani? Then let me tell you one thing. What you are building, it will eat you in the future. So you have to repent. Because now the prayer that I'm going to do today, it will determine your future. Okay? Do you understand what I'm saying? Eh? The prayer that I'm going to pray, if you're not going to change, it will tear you apart. Sometimes, one day utatamani kuongea hivi usikie Mungu amesema na wewe na Mungu ataongea. Utatamani kuomba msamaha mahali na utakusamehe. Because I'm seeing you in prison and I don't want you to go in prison. Uende ukae prison na utoki. Don't play. Uwe ndani prison for 21 days, 21 years. That is wastage of time. It cannot work that way. So if now you can use a lot of money, mpaka shosho yako unamwitisha pesa ambayo hufanyi kitu. Do you know what I'm saying?
Yes.
Shosho yako unamwitisha pesa ambayo hufanyi kitu. Shosho yako ashawahi kutumia 6000.
Eh.
Eh?
Eh.
Ukapeleka wapi?
Hapo nitumia alinipea.
Alikupea. Ukafanyia nini? Uliifanyia nini?
Ingine nilibet tu.
Ai. We.
Sasa you try to think it is your son, mtoto wako. Then betting. Na sikupenda kwake, something is wrong somewhere. Nyosheni mkono kwa Jose, kwa Victor. Nyosheni mkono kwake tu mahali mko. Nipe mkono wako. Inua hiyo mkono moja juu. Funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, kile nimefanya nikidhani nafanya vizuri.
Kile nimefanya nikidhani nafanya vizuri, Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe, nioshe kwa damu yako, niunganishe na wewe kuanzia sasa.
Nioshe kwa damu yako. Niunganishe na wewe. Kuanzia sasa natamani kuona mabadiliko.
Natamani kuona mabadiliko, maisha yangu yakabadilike.
Maisha yangu yakabadilike. Nimekataa kubaki wa kawaida.
Nimekataa kubaki wa kawaida.
Ninaomba uwezo wako Yesu Kristo, unishike mkono.
Ninaomba uwezo wako Yesu Kristo, unishike mkono, sitabaki wa kawaida kuanzia sasa.
Sitabaki wa kawaida. Kuanzia sasa nisiende kinyume na mapenzi yako.
Nisiende kinyume na mapenzi yako.
Nikienda kinyume, pambana na mimi kwa jina la Yesu.
Nikienda kinyume, pambana na mimi kwa jina la Yesu.
Usiniache Mungu.
Usiniache Mungu.
Nimekubali kuondoka kwa vifungo vinavyonifanya nifanye vibaya.
Nimekubali kuondoka kwa vifungo vinavyonifanya nifanye vibaya.
Kuanzia sasa, Yesu niokoe.
Kuanzia sasa, Yesu niokoe.
Father, in the name of Jesus, I declare your power, your spirit and your anointing upon your son. Mtakatifu anafanya vitu ambavyo ni kinyume na matarajio ya wazazi wake. Mtakatifu, hii katika anga naomba ikaishe na ikazimike. Devil, you have no power in her life. Devil, any control that you are doing to control her, his heart, go in the name of Jesus Christ. I command you. This is not your place to stay. Go now to the pit of darkness in the name of Jesus. Kuanzia saa hii natakasa kijana huyu sasa katika anga. Baba, maisha yake kubalike mbele zako. Atamani kuona kaa vizuri, asikae hivyo anakaa. Asifanye hayo anayafanya, maana si nzuri. Asiende kinyume hivyo anakwenda, maana si vizuri. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. From today, Baba namtakasa awe na uzingiro wa kiroho, na amani iwe na yeye, na ushindi ukawe na yeye, na kibali iwe na yeye kuanzia sasa. In Jesus name we believe and pray. Amen. Enda tu. Amekusumbua tena huyu tangu akuje huku?
Sijamleta kitambo, tulikuwa tumeenda na yeye shule
Mlikuwa mmeenda shule wapi?
Meru
Meru. Shule ya nini?
ya Jose.
Oh, mlikuwa mmeenda naye huko. Okay. Sasa nataka tu uende mtakaa naye chini muongee. Sawa? Akuelezea anataka aje na nataka afanye uamuzi wa kubadilika, a change. Kwa sababu akikaa hivyo atafanya ushikwe na depression. Saa yote usikie pressure, usikie nini, hatutaki ufikie hapo. You are still young. Kuna mahali unafikishwa upate ikusumbue, bado you are still young. So don't. Nataka Mungu asaidie tu, lakini I believe ata change. Mungu atamsaidia.
Kuna nguo alisema alipewa na kijana
Na nani?
mwingine huko kwa shule yao. Sasa hiyo nguo ilikuwa nitakana ninunue nilete tuweke kwa madhabahu.
Ununue. Alipewa, sijakuelewa. Si ako naye alafu nunua aje? Unanunua aje?
Nguo yenye alipewa ilishaisha. Kijana alibaiwa nguo na akamletea na yeye akavaa.
Akaletea huyo. Akavaa hiyo nguo. Na si imemharibu mwili.
Sasa hiyo nguo sasa ndio nafaa ninunue hiyo shati na trouser nilete hapa kwa madhabahu iombewe.
Ilikuwa nguo ya shule.
Nguo ya kawaida tu ya kuvaa.
Tuiombe ndiye avae.
Yenye alipewa
Yeye alikuwa mpewa afanyie nini?
afae.
Yeye huyu avae.
Huyo kijana alimbaia akampea akavaa.
Huyu akavaa.
Sasa ikararuka ikaisha. Sasa nafaa ninunue nguo nyingine tule.
Tuiombe kwa madhabahu. Ndiye avae tena. Oh, nimekuelewa. Kwa fikiri ifanye irudishe. Pana. We.
Kuja Jose, chukua hii maji. Hii tumia kwa shani kupatia anointed water. Hii sasa enda tu, nataka ufanye hivi. Unaona mwili inaharibika wewe. Ni hiyo nguo inafanya hivi. Eh?
Mm.
What? Hapa anointed water yangu kwanza. Eh. The name of Jesus. Devil, you are a liar. Anything that is tormenting your body and that is destroying you, in the name of Jesus. Hiyo itaisha kwa jina la Yesu. Shika hii, enda nayo, tumianga hiyo, changanya na mafuta unajipaka, sawa? Afu itaisha. God bless you. Sasa utanunua, haina shida, sawa? Nipe mkono wako. Inua mkono wako mmoja juu. Father, I declare the power and the Spirit of God. Namfungua kupitia kwake, nimefungua watoto wake, maisha yao yafanikiwe, asirudi chini mama huyu. Namuunganisha na anga ya Mungu na upenyo wa Mungu, na wapatia kibali, neema na uwezo na ukuu wa Yesu Kristo. Shetani hana uwezo katika maisha yenu. Kuanzia saa hii muone Mungu na mkae na Mungu, hamtaaibika na hamtashindwa. Kuanzia leo na kupatia roho kubwa ya kulea watoto hawa na wakukubali katika anga na anga yao ikubalike. Shetani asiweke anga yako katika aibu, katika mitego na katika mateso. In Jesus name we believe and pray. Amen. God bless you. Where, how are you? Kuja hapa. Wewe ni nani? Unaitwa nani? Eh? Eh?
Mutheu.
Mutheu? Rachel Mutheu?
No, Gertrude Mutheu.
Eh? Eh?
Gertrude Mutheu.
Ge?
Gertrude Mutheu.
Oh, Gertrude. Unajua unaongea kama mzungu. Sasa nasikia Gertrude Mutheu. Gertrude Mutheu. Aki, nyinyi ndio mnasoma hii masomo ya Abakada. Ama mnasoma inaitwa nini hii masomo? CBC. Eh? Mnasoma vitu, unasoma wewe?
No, I'm done with school.
What?
Nisha graduate.
Umesomea nini?
Flight dispatch.
Eh?
Flight dispatch.
Wewe kila kitu yako ni ngumu.
Mambo ya ndege.
Mambo ya
Ndege. I'm a ground pilot, in short.
ground pilot.
Pilot.
Hakunanga mtu kama huyo.
Kunaye.
Pilot ni wa juu.
Flight dispatcher ni kama tu pilot. Tunasoma the same thing.
Oh, mnasoma the same thing. So nyinyi mna dispatcher.
Yeah.
Wai, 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 wai. Sasa huyu mzungu nimetolewa wapi? Okay. Ile vitu aliniambia mimi sijaisikia. Sasa nimesikia leo at ground what? Pilot. Hey, okay, sawa. Nimekuelewa. So you are ground pilot.
Yeah.
Unafanya at what dispatcher? Huh?
No, I dispatch the aeroplanes, the aircrafts, yeah.
The aeroplanes. Are you working?
Not really. I'm supposed to do my license then ndio nitafute kazi.
Your license.
Yeah.
So wewe utakuwa unaendesha ndege?
No, I'm not doing that.
What license, what is that for?
The license nitakuwa nayo, nitakuwa certified. Sasa, like, umeelewa?
Oh, na nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Yeah, hata kama sijaelewa nimeelewa. Mimi nimeshaelewa. Okay, sasa nimeelewa hapo. Hiyo nimeshika. Sasa ile iko ni kwa kwamba sasa now ni upate license kwanza ndio uingie kazi.
Not really. But kama unataka a big cash, big money, like lazima ukuwe na your license.
Okay, but you can work. So where do you want to work?
Emirates, lakini saizi naweza fanya na Kenya Airways, like any company too.
Emirates. Okay.
For now.
So nikutume wapi? Spiritual. Mimi naweza kutuma. I don't know how to aeroplane, but I can send you somewhere.
For now.
Wilson?
Jomo Kenyatta. Hapa.
Jomo Kenyatta? Hapa?
Jomo.
Good. Umechagua mahali nilikuwa nataka tu nikupeleke. Let me tell you one thing. Umetoka shule lini?
2024.
2020. Umekuja na nani? Huyu. Sasa watu wa mandege umewatoa wapi na wewe na wewe na ni Harriet? Ah, ndio huyu. Wewe uliniambia unakuja. Last time ukawa mgonjwa.
Yeah.
Tuliambiwa wewe ni mgonjwa, sisi tulijua wewe ni mgonjwa. We knew. Tuliambiwa wewe ni mgonjwa, you are sick. Kumbe ndio wewe. Aja, na pia nimetaka ukuje mara muda mrefu. Nikasema tuombe na wewe kwa simu, sijui tukapoteleana wapi, ikawa tupatani. But today you have come.
Yeah.
This is your day.
Amen.
God has made it. And you are going far.
Amen. Amen.
Because now what I'm seeing, okay. Aha.
So unataka kazi.
Yeah. I want to work.
Umewahi peleka nini kutafuta nini? Unataka nini? To give what? Sema niambie, mimi sijui Kiingereza. What do we call it?
CVs.
CVs. Umepeleka airport?
Online.
Online.
Nimekuwa nikifanya online.
Then no answer.
Yeah.
No answers.
But sasa I'm trying to write another CV, a new format, ndio sasa nianze tena kutuma.
Completely. Why am I seeing you working in Kenya for around 3 years? Then you will be, is it to deported or to be deposited? What is that? Yeah. Because I'm seeing you working in Ethiopia.
Amen.
Do you know what I'm saying?
Yeah.
Because I'm seeing you working in Ethiopia. So what is going to happen in 3 years? You'll be here in Kenya.
Okay.
Okay?
Yeah.
But sorry to say this, you'll not work in Jomo Kenyatta.
It's okay. Iko sawa.
God is changing it. I'm seeing you working somewhere here in Embakasi Road.
Wilson.
No. That's Airways. Eh? What is that?
Kenya iko Jomo.
Kenya Airways. Eh?
Iko Jomo.
Iko Jomo.
Yeah.
Hiyo ndio iko Jomo. Hii Embakasi Road.
Hiyo ndio Jomo Kenyatta, then the other one iko Wilson side ya Lang'ata.
Jomo Kenyatta kwani iko na nini ngapi?
Like Jomo Kenyatta ni airport, but ndani kuna airlines, different airlines.
Hii ya Embakasi ni ya ni Kenya Airways because so you'll be in Jomo Kenyatta still.
Ni Jomo Kenyatta. Yeah, that's an airport, but sasa kuna airlines kama Kenya Airways, Safair, hivyo sasa.
Oh, sasa hiyo Airways ni ya Jomo Kenyatta. Okay, sawa. Me, I don't know. But today I'm trying to understand something, okay? Wewe ulikuwa unajua kama kuna ground what? Pilot. Wewe ulikuwa unajua kitu kama hiyo? Wewe unacheka cheka. Naone kama tu ng'ombe tu kama mimi. Kuna kitu unajua a ground sijui what ground what. Okay, I'm sending you there, okay?
Amen.
Yeah, because the part that you're going to work with is that Airways, because I'm saying now you there. Na kuona hapo.
Amen.
Give me your hand. Lift up that hand. Father, in the name of Jesus Christ, I declare your spirit, your power and your favor. Hivi amekuja na mtuma sasa kwa kazi. Mtakatifu, inawezekana. Kenya Airways, open your door for this girl to come. Open the doors for her. I'm declaring spiritually and physically, something bigger is coming for her. And I know hatafanya Kenya kwa muda mrefu, maana anakuwa anaproposiwa kwenda Ethiopia. Mtakatifu namuona akiwa huko akifanya kazi. In the name of Jesus, go! It can work. I know you don't fail your children. Na hivyo ninamtuma na kibali na neema na uwezo na ushindi wako. Aende akafanikiwe, akapenye na akaone msaada. Kibali chako kiwe na yeye, neema yako Bwana ikawe na yeye. In Jesus name we believe and pray. Amen. Sasa Kiingereza kama unaongelesha mama yako anaelewa kitu unasema. Sasa wewe okay. We, how what do we say?
How old am I?
How old are you?
I'm 20, I'm turning 21.
You are turning 21.
Yeah.
Are you the firstborn?
Yeah.
Okay. Na Jackie amejikaza. Enda, enda uende Airways. Nimekutuma Airways. Nimekutuma Airways. God bless you. Sema amen. Ah. Oh Jesus God. Jackie, kuja. Ah, we si Jackie huyu, Harriet. We utashidiaga hiyo. Tutagombana mpaka lini na we? Eh? Tutagombana mpaka lini? Uko sawa? Uko sawa mama? Si uko sawa? Kuja basi. Kuja. Kuja unisalamie. Kuja. Kuja hapo unisalamie. Kuja unisalamie. Kuja mama. Mambo? Uko poa? Mimi simpigi, si ni mama yako? Si mama yako ni mzuri? Eh? Si wewe unanipenda? Ulianza kunipenda lini? Unanipenda? Ulianza kunipenda lini? Leo? Ah, we ni good girl, si ndio? Salamia tena. We ni good girl, sawa? Good.
Aka ni kazuri. Wewe ni mgongo ama ni mguu ama ni nini?
Mgongo.
Mgongo.
Eh.
Mgongo. Mgongo. Kuja ndeto. Kuja ushike mgongo yake hivi. Sifanyi kitu, namuombea tu, sawa? Tuombe tu, si ndio? Tumuombee tu, si ndio? Ah, good. Shida unakubali alafu unanikataza tena. Shika mgongo yake. Inua mikono yako juu. Na pia tuponye hizo anga za huko nyumbani.
Amen.
Hiyo anga ya huko mimi nimekataa hiyo roho.
Amen.
Wajaribu kutafuta tafuta mambo ya kutaka kuja kulegeza watu anga yao irudi chini tena tumekataa. Hiyo magonjwa nataka kuwatumia in the name of Jesus inaisha.
Amen. Amen.
Father, I declare the power and the Spirit of God. Na mfungua Harriet. Devil, hautamfinyilia, hautamtesa. Hii kumpiga na magonjwa, vitu za mgongo mtakatifu, kuumia, hiyo kuumia aliyoumia. Sasa naunganisha kila anga iwe sawa. Iwe sawa. I'm controlling it now. Now! Now! Now be healed. Be healed in the name of Jesus. Be healed now. Be healed in the name of Jesus. From now, I declare healing in the body, in the spirit. Namfungua. Namfungua. Kile kinamkula kwa hiyo mgongo. Sasa natuma spirit ya uponyaji iingie. Iingie kwa hiyo mgongo. Iingie kwa hiyo mgongo. Hiyo maumivu anakaa akisikia. Uchungu hiyo anakaa akisikia. Iishe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. And from now, wale watu wanajaribu kutaka ku take over nyumbani, wakijaribu kutaka kufanya vitu zao ndio waone kwamba kama itatumika ama haitatumika. Mtakatifu katika anga ninapiga mashtaka yao na maagano yao. Devil, lose your control. Lose your spirit. Lose your power. Lose it in the name of Jesus. Go now. Waache wawe sawa. I declare favor and the grace of God from now till the end. In Jesus' name, I believe and pray. Amen. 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 Come here. Kuna wimbo nilikuwa napenda, nilikuwa naimba tumsifu, tumsifu, tumsifu asubuhi, tumsifu saa sita, tumsifu, tumsifu, tumsifu hata jioni. How are you?
I'm fine.
Umeendeleaje?
Naendelea poa.
Umeendelea poa? Kunaonekana change ama hakuna change kwa maisha?
Kuna dalili.
Dalili. Maandiko inasema akamwambia enda uangalie kama mvua inakuja. Alipoenda akamwambia angalia kama kuna kama wingu, hakuona kitu mara ya kwanza. Lakini ilipofika mara ya saba akasema nimeona kawingu kama kamkono, kawingu kama mkono wa mtu. Aliona kawingu kama kangumi kama mkono wa mtu. Na akasema mvua inakuja. Sasa akisema kuna dalili, meaning kuna kitu kinakuja kutaka kutokea na kitaonekana. Nataka tu ni muamini. Sawa sawa?
Amen. Eh.
Amini tu Mungu. Nini hii mzee wako analipa?
Lipa.
Kuna pesa analipa ni kama deni fulani. Acha kwambia.
Acha niambie.
Utamuulizia alafu utaniambia sawa? Nataka kumsaidia kwa sababu sitaki mletee shida kwa mwezi wa sita.
Okay.
Kwa sababu kuna shida kwa mwezi wa sita kwa sababu hiyo pesa ambayo analipa.
Okay.
Umwambie aniambie, akwambie uniambie nijue ni nini hiyo analipia. Sawa?
Okay.
Inakaa kama imenyamaza lakini nataka kumletea shida kwa mwezi wa sita, nataka nimletee shida hiyo.
Okay.
Nataka vitu haiwezi anza kazi ala inue biashara alafu ikuje ichukuliwe. Hatutaki hivyo, sawa?
Okay.
Yeah, inua mikono yako juu, I want to pray for you. Father, I declare new power, new favor, new grace. Ninafungulisha anga ya familia hii. Sasa waone mwangaza. Shetani kile unapanga hakitafanyika. Devil, whatever your plan, it is over. I destroy every kingdom ya kutukua. Wewe shetani, wewe ni msaliti. Kuna mtu natumia wa kisaliti. And out shataraboseke. Ninavunja hiyo agano, hiyo mashtaka na hiyo misemo, nina destroy. You devil, hiyo roho ya kisaliti Kwa anga. Go! Any power, any circumstance that wants to delay your blessings, it will not succeed. In the name of Jesus, I declare grace, favor, and anointing. Now, new chapter, new chapter, and new grace. New chapter. Favor, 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 favor in your house, favor in your marriage, favor in the name of Jesus. Now I declare new spirit, new power, new anointing. Anyone who is trying to find you, they are not going to find you. Hawatawaweza na hawatawashinda. Now I set your life free in the name of Jesus. Muende mshinde. Hakuna mchawi atawataka na hakuna mitego itawaweza. In Jesus' name. Amen. God bless. Come here. How are you? What is your name?
Darius Maundu.
Eh?
Darius Maundu.
Darius Maundu.
Yes.
Umetoka wapi?
Kwa hapa Kitengela tu. Nyumbani Makueni.
Umetoka Makueni. Makueni wapi?
Boni. Boni Kikima.
Kikima. Umetoka Kikima au umetoka Utangwa?
Si huko.
Umetoka wapi?
Nyuma ya nini? Kabla niende Kikima kuna mahali naitwa Nduweni.
Nduweni. Nduweni unajua?
Najua.
Nani wenye wako Nduweni?
Hakuna mtu aitwa.
Hakuna mtu. Wewe umetoka wapi? Kunaitwaje?
Naitwa Siruni.
Si?
Siruni.
Siruni. Siruni. Umeoa? Bibi yako ako wapi?
Kwa nyumbani.
Ushago. Sasa unakaaje town bila bibi?
Amekuja, nilikuwa kazi Narok.
Amekuja.
Alikuja.
Ngoja. Aki bibi. Boy. Mimi ndo naelewa ama mimi ndo nachanganyikiwa? Amekuja, ulikuwa kazi Narok. Okay. Ulikuwa unafanya kazi Narok. Then
Akafika kwa nyumba. Kuna vitu alipata hapo.
Kwa nyumba. Alipata kwa nyumba yako. Alipata vitu.
Alafu akanipigia simu akaniambia ni mgonjwa. Nikamwambia tu achukue nini maji aiombee na alafu akunywe. Alafu aombee maji ya chumvi aoshe hiyo nyumba.
Alipata nini?
Nipata damu.
Damu. Ilikuwa imetoka wapi?
Hakuna mtu anajua.
Kwa plot. Damu kwa nyumba yako.
Ndani.
Imemwagika. So akaosha.
Akapiga picha akanitumia alafu akaosha.
Akapiga picha akakutumia, alafu akaosha hiyo damu. Now aha. So ako nyumbani. Anakaa nyumbani.
Ako kwao.
Aje?
Si alienda kwao nyumbani kama sikuwa karibu.
Akaenda kwao nyumbani. Mbona hakuenda kwenyu?
Alinipigia simu akiwa Nairobi akaniambia ashaambuka gari.
Ashabuku gari. Mlikosana? Unajua ndio nachanganyikiwa kabisa. Mimi nataka nikuelewe kwa sababu ni kama niko nakuwa confused ile ya ukweli. Sasa kuja saidia huyu microphone, kuja saidia mshike microphone, saidia microphone. Amechoka mpaka hata nakuangalia nasikia. Hoja anashika hivi unaona amekakana. Hii nataka wanaume jameni. Sasa umesema bibi yako ako kwao. Alienda lini?
Ilikuwa sijui tarehe ngapi hapo hivi.
Kwa hii mwezi tu. Hii mwezi. Mko pamoja bado? Lakini ako kwao. Okay. Watoto wangapi sasa? Watoto wangapi mko nao?
Wawili.
Lakini wa kwanza ni wako? Wa kwanza sio wako. So wa kwanza ni alikuja na yeye. Ni vizuri, napenda wanaume wanajua kulea watoto kama hao. Nyinyi hamjuigi ile baraka inakuwaga na hiyo nini? Unalea mtoto mwenye sio wako na unakaa na yeye anakujua wewe kama baba. Hey, Mungu anipee kama 10 hao.
Yenye najua si wangu lakini nawalea. Eh? Ah. Let me tell you one thing. Haujuangi how good is it. Wewe hujuangi. Kwa sababu hao watoto wakiwa wamekaa hapo watakuwa wanakukumbuka wewe. Bwana asifiwe. Na itakuwa baraka kwako kwa sababu Mungu atakubarikia hao. So yeye mko na sasa watoto ni wawili, si ni kweli?
Eh.
Okay. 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 Do you know anyone by the name Mercy? You don't know? Ikalananga hii maundu makwa maila. Ikalananga hii maundu. Have we ever met someone called Mercy Ndunge? You don't know that lady?
No.
Okay. Do you know what is happening in your life? Ah, Jesus. Nitakuja ukiama hapo. Nani anasema hiyo neno?
Madam.
Eh?
Madam.
Why?
Sababu alipata hiyo damu hapo.
Ninafanya sema nitakuja ukiama hapo.
Eh.
Mambo ya shule kwake inatokea wapi?
Sijui.
Ah. Because now I'm seeing now kuna kitu ni kama kupelekwa shule kwenda kusomea nini. What is happening? Something like that.
Hajaniambia kitu.
Ah, muulize. Mwambie pastor ameniambia siri yako. Sawa?
Eh.
Usikose kumuuliza. Okay. Ay, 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 ay. Anto nani mke wako?
Karen Makoa.
Karen Makoha.
Makoa.
Okay. Kwao ni wapi?
Bungoma.
Bungoma.
Eh.
Ai, huyo arudi bwana. Ay, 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 ay. Umi ngoja kuficha huyo hata hakuji. Ay, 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 ay. Niko nafikiri naambia ni muende mweni hao watakuja. Lakini kama Makoha hakuji. Ay, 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 huyo hata huyo utamngojea usikie ako Saudia. Ameenda Saudia kufanya kazi. Utangoja usikie huyo alipanda ndege akaenda Saudia. Hey, okay. Sawa, mimi sikatai. Sasa unataka kuhama ndiye akuje?
Eh, aliniambia nikiama ndio anakuja.
Alikwambia okay. Sawa. Sasa we uko na kazi ngumu. We. Wita wata.
Darius Maundu.
Daniel Darius.
Darius. Eh.
Eta wa Darius. Ena muka kuma ku Western ni Mubaluya. Ena tuana tuele. Alafu we pena thena bandu. Eh? Niwizi thena ni shau. Enda kutabia thena.
Hapana.
Eh? Enda kumana. Eh? Unataka kujua hiyo shida ni nini?
Eh. Eh.
Okay. Wacha nikusaidie kwanza number 1. There is something that you don't know. I nifunue ama niachane nayo. Let me leave it. Because when I'm going to open it, itazaa fire. Itaharibu kila kitu. Na ni saa ngapi mimi naendelea kuhubiri? Nikihubiria watu. We, isikuwe ni saa 4. Oh, saa 2 na 37. Nataka namaliza saa hii. Okay, there's something I want to help you because I want to understand. Do you love your wife?
Yes.
Ushawahi enda kwao?
Tulikuwa tumepanga kwenda hii mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 mlikuwa mmepanga.
Eh. Eh.
And for now,
Eh. Eh. Tulikuwa tumepanga, alafu tukamwambia acha ajipange nini, shosho yangu akaumia mguu. Najua saa hii hawezi tembea sasa mpaka tungoje apone mguu ndio twende.
Shosho yako ako miaka ngapi shosho?
Eh. Sijui ni ngapi.
Hajafikisha 90.
Bado.
70.
Bado.
Hata 70 hajafikisha.
Kwa 60, 65, 66, 7.
Kai, kwani kadogo aje? Okay, Darius, unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi.
Wewe ni fundi kwa mjengo. Sasa sikiza, Mungu anataka kukubariki wewe. Sawa sawa?
Yes.
Nataka ukae na Mungu. Unaenda kanisa wapi?
Redeemed.
Eh?
Redeemed Menga Jack Menga ni.
Hiyo nini hiyo?
Redeemed. Redeemed.
Eh?
Redeemed.
We. Hey, Darius, kwani umekuja kunifurahisha? Darius ametumwa. Deto, mimi sijasikia kitu. Pengine nyinyi mmesikia kitu amesema. Sijasikia kaza kama hiyo. Sasa niko jaribu kufikiria hiyo ni nini? Ai. Wa. Oh, we. We. Darius. Wa. Mimi nimekuja nikuombee, sijakuita kuja unifurahishe. Unajua mimi sasa ukianza kuambia sijui esteem ama sijui kitimuti. Sijui ni kitimuti. Kitimuti nashindwa kitimuti ni wapi? Mimi sielewi hiyo. Ati umesema inaitwa nini kwanza?
Redeemed.
We. We. Ai. We Darius. Wow. Hiyo ni kanisa? Iko wapi?
Barabara milimani hapo.
Ati inaitwa nini?
Inaitwa Redeemed Gospel.
Wewe unajua vile unatamka nasikia tu kufurahia. Yaani unaitamka nasikia tu kucheka. Unajua umenipea majina tatu sasa. We, okay, sawa. Unamaanisha Redeemed kwa Kitonga? Hapa juu. Kwa Charles Kitonga. Ah, okay. Sasa hiyo majina unasema mpaka nashindwa ni nini hiyo. Okay, Mungu anataka kubariki. Okay, unataka tuombee mke wako akuje, si ndio? Kwa sababu kuna uwezekano mke wako asikuje. Kuna uwezekano asikuje kwa sababu kuna mambo ambayo inapangwa kwa sababu yake. Wanataka kuna vitu wanataka aweze kama ni kama kwenda kuisomea. Yeye namba ngapi kwao?
Asijui.
Ujui?
Kwa ni mapacha, siamuuliza.
Kwao ni mapacha. Yeye ni mapacha wawili. Lakini umesema ametoka Bungoma. Bungoma wapi?
Niambie inaitwa nini? Mumias.
Bungoma Mumias. Huko ni Mumias. So yeye kabila gani? Mluya mkabila gani?
Hiyo sijui.
Lakini leo niko na Darius. Leo mimi niko na Darius. Lazima ni make sure amebarikiwa. Lazima ni make sure Darius amfanya nini? Freddy, umetoa Darius wapi? Darius ni kunibamba. Ya kuja tu kunibamba bwana. Sasa Darius. Darius kwanza hata ajui msichana kwao ni wapi? Ajui ametoka wapi? Ajui ni namba ngapi? Hey, hey. Ushaiongea na mtu wa kwao yeyote?
Naongeanga na brother yake.
Brother yake. Oh. Good. Sasa acha nikusaidie hivi Darius. Tutamuombea Mungu asaidie akuje kwa sababu kuna plans. Plans iko mara mbili. Either aende shule kwa kitu anataka asomee, kama sio hivyo wanataka afanye hivi, ashughulike, atafute, aende wapi? Saudia. Hiyo ni kitu ambacho kinapangwa, anaweza enda Saudia anytime. Na ukimuuliza atakwambia kuna plan ya yeye kwenda Saudia. Utakuja hapo uniambie ama utaambia huyu, ataniambia. Kwa plan ya kwenda wapi?
Saudi.
Ndio hiyo tunaongea na wewe tuelewane, sawa? So mimi nimetaka tu nikusaidie nikuambie kwa ukweli, sawa sawa? Ndio uweze kujua baba ya mtoto huyo mkubwa ako wapi? Unajua? Alikuelezea mali yako?
Niambia anakuanga ushako, hakunielezea ni wapi.
Anakuambia kama wana communicate.
Hawaongeangi.
Anakuambia kama kwa kitu kinapangwa.
Hakuna.
Okay, mimi sitaki kuongelea hiyo sana, nimetaka tu nigusie. Sawa?
Yes.
But wewe nataka nena kuweka alert. Mimi naweka akili yako alert. Sikwambia atakuja, sikwambia atakuja, sikwambii. Siwezi kuambia hivyo kwa sababu, lakini tuombe Mungu. Sawa sawa? What I need wewe ni kuamini Mungu na ukae katika, kwa sababu ile kitu moja mnakosania. Anaona ni kama wewe huna bidii, lakini uko na try kujikaza.
Anakosa bidii lakini wewe unajaribu kujikaza. Wewe ndio ulikuwa umemtumia fare ya kukuja. Alafu ukampea ya kurudi. Akawa amepanda gari ameenda. Alipata shit. Wow. Hey, yeah. Kwa kitu nasikia kukuelezea lakini naogopa kukuelezea. Shika hii mafuta. Hii inaitwa anointed water, sawa?
Yes.
Enda mwaga kwa nyumba yako.
Yes.
Kwa sababu damu mahali ilitoka, aliyekuwa kwa nyumba anajua mahali damu ilitoka. Shika hii.
Amen.
Unaelewa?
Eh.
Haya. Nipe mkono wako. Father, in the name of Jesus, I declare your power in your spirit. Baba Mtakatifu, inawezekana. Hey, koja, what is going on? Hauna mwanamke mwingine?
Hakuna.
Ukikaa unamfikiria yeye.
Eh.
Ukitembea unafikiria yeye.
Eh.
Kila mahali unawaza yeye.
Ndio.
Damu. Okay, nipe mkono wako. Father, in the name of Jesus, I declare your power in your spirit. Now okoa huyu kijana. Devil, whatever your plan, anything that you're trying to hinder, kufunga anga yake, I command you, go in the name of Jesus. Kila agano iliyofanywa kwa nyumba, ninaipiga, ninavunja kwa jina la Yesu. Devil, anything that you're trying, way, wachana hiyo ndoa. I beg you in the name of Jesus Christ, because you're going to die. Nataka ukulu kwanza unyamaze, sawa? Please, I beg you in the name of Jesus. Ukijifunga funga funga mwenyewe shauri yako, but I beg you in the name of Jesus, kwanza wachana na hiyo, kwa sababu ile damu ilifanywa hapo, ilifanywa na mtu ambaye alikuwa kwa nyumba yako, anajua kile ambacho alikuwa anafanya. Anakupigia simu kukuambia kuhusu mambo ya damu, na yeye anajua damu imekuja kwa nyumba namna gani. Something was happening in your house. Umefunga waste your mwingine na wewe unataka kupenda mtu mwingine. Something is happening in your house. But let me tell you one thing, please, please be very careful and be very sensitive. Umesikia?
Yes.
Pe mkono wako. Father, in the name of Jesus, nimemfungua. Namtoa kwa hizo agano na hizo mitego. Devil, whatever you are doing, any plan, any spirit, any work of the devil, haina uwezo juu yake. Huyu namtuma na nguvu za Mungu, namtuma na uwezo wa Mungu, ashinde kila madhabahu, ashinde kila maagano, ashinde kila maroho, ashinde kila mitego. Hiyo inapandwa katika spirit. Ninaipiga, naivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. From now till end, I declare favor and grace of God. In Jesus' name we believe and pray. Amen. Alikuja hukumuona, akaenda ukiwa humuoni, mkiongea kwamba mpanda ameenda. Think twice, my friend. Enda tu, keti. Be very sensitive. You people, you have to be very sensitive. You people, mnaweza kamatwa na mfugwe na mjumbe mfugwe namna gani? Unafikiri wa karibu na wewe unampenda na kumbe kuna kitu kinaendelea. It happened with a purpose. So kumwambia damu, it was an alert. Ati mpaka no, it can't work that way. Something was happening, but God is mimi huwezi nidanganya. Na huwezi. You can't. Mimi naitwa Ndati, huwezi. Huwezi. Don't. Huwezi. Hey, kwa mtu hapa anaumwa na tumbo ya chini, kuja nikuombee hiyo nini ishe. Hiyo pain kali, kuja. Tumbo ya chini, sikia pain ya tumbo ya chini, kuja haraka. Yakala basatara bababu sete bebe shekete batia. Weka mkono hapo chini, weka mkono hapo chini, alafu inua mkono moja juu. Father, I declare the power and the spirit of God. Kuja Ndeto, kuja. Kuja. Ndeto. Shika hapo. Father, I declare healing in the body and the spirit. That spirit that is trying now to put you in a disaster. Ukae in a pain ambayo si pain ya kawaida. Hiyo si ya kawaida. I destroy it. I bind it. That's not normal. I bind it. Devil, loose. Go. I control you now. I have the power to control. You have to be silent.
Any spirit that is trying now to make you lose focus, I destroy it. Go! Go now! Loose! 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 Afunguliwe, afunguliwe na awekwe huru. Afunguliwe na awekwe huru sasa. Afunguliwe na awekwe huru sasa. Hakuna magonjwa. Go devil! Lose your control. Mwache, fungua yeye, fungua spirit yake, fungua anga yake. Hiyo tumbo ya chini ifunguke, itulie.